Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya mahusiano. Leo tunaenda kuangalia tumia silaha hizi tatu uondokane haraka na hofu ya kukosa mpenzi wa ndoto yako. Tumia hizi silaha tatu haraka ili hofu ya kukosa mpenzi wa ndoto yako, mwanandoa wa ndoto yako, mchumba wa ndoto yako iondoke. Kuna watu wengi wana hofu ya kukosa. Leo nataka nikufundishe uanze kutembea na ushindi. Cha kwanza, kila kitu kinabadilika kwa kila muda na kwa kila wakati. Kwa hiyo lazima ujifunze na wewe kubadilika. Nikiwa na maana gani? Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Eckhart Tolle aliwahi kusema hivi kwamba tukikubali kubadilika na kukubali kubadilika kisichobadilishwa, ina maana tutapata neema ya duniani. Yaani kwamba neema ya duniani ni kuwa tayari kubadilisha kile kisichotaka kubadilika. Tukiwa hivyo, ina maana tunaweza kupata matokeo. Kwa nini? Lazima tujue kwamba kwenye safari ya kupata wapenzi tunaweza tuwe na watu fulani fulani, tutoe maisha yetu kwa ajili ya wale watu na tuamini kwamba wao ni watu sahihi. Lakini kuna wakati watabadilika, kuna wakati wachumba wale watatukataa, kuna wakati wachumba wale hawatotuona tena wa thamani. Sasa lazima tujifunze kubadilika na kutobaki tukiwa tumegongelewa misumari pale ambapo wale wachumba wameamua kuacha kutukubali, wameamua kutupuuza, wameamua kutufanya si chochote si lolote. Hiyo ni elimu ambayo unatakiwa ujifunze mapema. Lakini cha pili, lazima uwe tayari kukubaliana na hali. Nikiwa na maana gani? You need to surrender. Kuna wakati utapitia maumivu kwa sababu ulimpenda mtu sasa kabadilika. Kuna wakati utapitia maumivu ya kila ambacho kiliwahi kutokea kwenye maisha yako. Kuna wakati lazima ujue kwamba sasa nimechelewa kupata mwenzi. Sasa wengi wanapopitia hicho kipindi, ni kipindi ambacho maisha yao wanakata tamaa, maisha yao hawajui wafanyeje. Kwa hiyo lazima ujifunze kusalenda, kukubaliana na hali kwamba ni kweli huyu mtu nilimpenda lakini leo kabadilika. Ni kweli huyu tulikuwa na ndoto ya kuoana lakini sasa kakataa. Huyu ni kweli nilikuwa nina matumaini kwamba huenda. Sasa tukifanya hayo yatatusaidia kwa sababu gani? Tutajua ni wakati gani sahihi wa kujiengua sehemu isiyo sahihi. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe makini na mabadiliko ya maumivu yako. Uwe tayari kujua umakini wa mabadiliko ya maumivu yako, kwa sababu ujue kwamba kuna wakati utakuwa mpweke. Unapokuwa umeachwa, kuna wakati utakuwa mpweke au utakuwa mpweke kipindi fulani kabla ya kupata mtu sahihi. Sasa kuwa mpweke kabla ya kupata mtu sahihi si kusema hutopata mtu sahihi. Kwa hiyo wengi hapo ndipo wanakosea na wanachukua maamuzi yasiyo sahihi na kuja kupata vitu vya ovyo na muda mwingine kukomalia watu wasio sahihi. Sasa lazima ujue kwamba kwenye safari ya maisha yako kuna wakati utakuwa mpweke. Kwenye safari ya maisha yako utaogopa mbele yako. Kwenye safari ya maisha yako kuna wakati utakuwa na uchungu kwa sababu ya kuchelewa kumpata mtu. Hayo yote yanaweza yatokee. Sasa unapiga picha, unaona umri kama unasogea, mambo kama yanaenda kwa spidi, hali inaenda kwa spidi, lakini mbona sijapata mwenzi wa ndoto yangu? Nafanyaje? Hapo ndipo lazima urudi kwenye maisha yako useme mimi ni wa thamani na nitapata. Ni wakati ambapo lazima urudi utengeneze zaidi maisha yako na kuyaboresha na kutengeneza maono makubwa. Ni wakati ambapo lazima umpe Mungu atawale maisha yako na kuzijua kanuni za uchumba. Ndio maana nina elimu, nina seminars, nina mafundisho, nina vitabu ambavyo vitakutengeneza vikufanye wewe uliyechoka kupata au uliyehisi kama umekosa upate kirahisi. Lakini pia si tu kupata kirahisi, lakini uweze kupita kwenye kipengele au kipindi cha kusubiri kwa ushindi na huku ukizidi kuboresha maisha yako bila kukata tamaa. Nataka nikwambie chochote kile duniani unachokitaka unaweza kukipata ukijua kanuni na mahesabu. Ndio maana tumekuja na vitabu, tumekuja na ushauri, tumekuja na kanuni mbalimbali ambazo zitakusaidia ili ufanikiwe na uwe nyota duniani. Nataka nikupe uhakika na nikukumbushe.
Unaweza kumpata mwenzi wa ndoto yako kirahisi, unaweza kuponya ndoa yako kirahisi, unaweza kuvutia kirahisi, unaweza kupona maumivu ya mapenzi kirahisi, unaweza kuwa nyota na mtu tajiri hapa duniani kirahisi, na unaweza kutembea na nguvu za Mungu kirahisi, na unaweza utimize maono yako hapa duniani. Usiache kututafuta. Mamilioni na mamilioni ya watu sasa wanapata ukombozi, mamilioni na mamilioni ya watu sasa wanatembea kwa ushindi duniani. Unasubiri nini rafiki yangu? Chukua hatua. Mimi nakupa uhakika hautojutia maamuzi yako. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.